Bwana, karibu sana. Hii ni MTV Tanzania. Karibu tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea pande hizi, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo na burudani ambayo nakuwa nayapata na kuyaleta juu ya meza yetu na kisha kuyasogeza kwako. Kama bado huja subscribe, basi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa. Bonyeza button chini ya video hii kisha alama kengele kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutazileta kwako kupitia hapa MTV Tanzania. Bwana, nayo taarifa njema kutoka Mashishi Technology, wataalamu wa ufungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV camera wanakuletea ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ofa za ufungaji wa kamera za kiulinzi nyumbani kwako, ofisini kwako, sehemu yako ya biashara. Yes, wanakualika wanakuambia wewe njoo, alafu wakufanyie kazi yako kwa ubora wa hali ya juu. Unaweza ukacheki kupitia namba zao za simu ambazo zinaonekana kwenye tangazo lao hapo chini, alafu wao watakufuata popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Wapigie waeleze nini ambacho unakihitaji. Huduma ni nzuri, huduma ni bora zaidi. Bwana, kikosi cha Simba Sport Clubs hatimaye kimeingia mazoezini siku ya jana kupasha na kujifua kuelekea mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo itachezwa huko nchini Botswana. Yes, huenda kesho ama leo Simba wanaweza kusafiri. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwalimu kuwepo kazini na kuweza kutrain pamoja na wachezaji. Yes, taarifa tulizonazo ni kwamba mazoezi yalikuwa ni makali na watu wamemkubali mwalimu. Morali ni kubwa sana kambini, morali ni kubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi kwa hivi sasa. Kwa hivyo kinachosubiriwa ni kuona performance ya ndani ya uwanja itakuwaje. Yes, maandalizi ya kuwakabili Jwaneng Galaxy yakiendelea kufanyika hapo Bunju jijini Dar es Salaam. Yes, comment za watu nyingi sana. Anasema nina furaha kupita kiasi tangu nimuone kocha namba 1 kwa ubora Afrika. Anasema nimependa kocha kugawa wachezaji kiumri, timu vikongwe kina Saido na timu vijana hawajavaa vikoti. Anasema hao Jwaneng wachawi sana, msiseme hamjaambiwa. Anasema kama vile point 3 wanatafuta. Anasema keep pushing ladies, you are not losers at all. Kinachowakuta siku mbaya kazini. Safi sana. Anasema kwani ingekuwa wewe ungesema. Anasema yani Chama hadi mazoezini anaonekana hakabi. Anasema angalau nimeanza kuona wachezaji wana jasho usoni. Anasema muda wa kuliaibisha taifa imekaribia. Anasema Benchika bonge moja la coach. Anasema Onana kila muda anaonekana kachoka tu. Okay, sawa. Huyu anasema kikundi cha wahuni mtapigwa vibaya na wahurumia. Anasema yani Onana yeye kila mida amechoka, muhurumie. Jwaneng wameatimba, tunamkanda na Wydad tunamkanda. Anasema Simba nguvu moja. Anasema wa kwanza kulike leo. Anasema naona kama wameanza kuwa serious, jasho linatoka, Chama na Kaba, Simba nguvu moja. Anasema bado mpo TZ jamani, simuondoke. Anasema mtapigwa mbele ya huyo bongozozo wenu. Anasema Tabulale lazima tuwapige au Jonax au Jwaneng Galaxy. Anasema tatizo sio makocha, tatizo wachezaji wameshazeeka. Ukiona hivi unaweza sema mtu anaenda kupigwa 5, kumbe sisi ndo tunapigwa. Huyu anasemaje? Anasema habari kama bado okay. Yes. Oh, comment ni nyingi. Anasema tumeanza upya. Anasema Mungu awape nguvu tena wana Simba wenzangu, tupunguze maneno jamani, tuwape moyo. Wanaumia mara mbili zaidi ya tunavyoumia sisi. Anasema kocha anafundisha watu waliomzidi umri. Anasema usisahau kuchukua saa yako ukienda mazoezini. Saa zetu haziingii maji wala jasho. Sawa, biashara hiyo utalipia. Anasema timu yangu ikiwa mazoezini utazani ipo serious kweli. Anasema ndio tuwapelekee moto kweli, sio kimchoko mlozoea. Anasema mbona bado kabisa. Anasema kidogo leo mnaonesha kweli mko mazoezini, mnashawishi kwa mbali. Anasema kuna wachezaji 8 hawapo hapo, watupishe dirisha dogo hata kwa mkopo. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa Simba. Pia wewe unaweza kushusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa. Asante, uwe na wakati mwema.